Agosti 1 mwaka 2018. Karibu mtazamaji wa KidaniStars tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Sani katika ukurasa wa mbele limeandika siku chache kabla birthday yake, Freemason wamteka Tiffah, aweweseka usiku kucha, ataja jina la Wema, Diamond apagawa. Tugeuza katika ukurasa wa nyuma, gazeti la Sani limeandika A to Z safari ya Jokate, lakini mshauri wa Uwoya ajulikana, watoto wa Zari hawajawahi kumuita Diamond baba. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Sani. Tuliache gazeti la Sani tugeukie kunako gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele limeandika ngome ya Lowassa yatikiswa, madiwani 40 CCM wapita bila kupingwa. Habari ipo katika ukurasa wa 8. Lugola na Zitto sasa ni jino kwa jino. Habari katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Mwananchi. Rais Mnangagwa Chamisa wajitabilia ushindi Zimbabwe. Habari ipo katika ukurasa wa 30. Lugumi apewa siku 120 kukamilisha mkataba wa polisi. Habari ipo katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi. Katika Mwananchi michezo limeandika Yanga Sports Club yaanika ukweli kipigo cha Gor Mahia, lakini kocha Mbelgiji Simba kutesti mitambo kwa Morocco. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi michezo. Tunacho Mwananchi tukiwa kunako gazeti la Nipashe limeandika Lugola amvaa Zitto, ampa siku 2 ajisalimishe vinginevyo. Lugumi atii amri apewa masharti mazito. Habari utaisoma katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. Lowassa afunguka mbunge kujiuzuru. Habari pia inasomeka hiyo. Lakini CAG ya ponda tochi traffic. Habari hipo katika ukurasa wa 3. Watu 17 wafa kwa kuliwa na mamba wakichota maji. Habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe katika ukurasa wa 3. Tugeukie kunako Nipashe michezo limeandika Niyonzima azuiwa kwenda Uturuki, Simba sasa kumweka kikangoni kufuatia. Habari nyingine inasemeka Yondani Feitoto kibaruani Yanga, lakini Ronaldo kinara kwa wasiojua kuliko Messi. Habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Tugeukie kunako gazeti la Mtanzania katika ukurasa wa mbele limeandika Kangi na Zitto hapatoshi, lakini Lowassa atoa neno kujiuzuru mbunge Monduli. Habari inasomeka hiyo pia. Lakini mwanafunzi Judaism ajibu mtihani wa Kiingereza kwa Kiswahili. Habari ipo katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Mtanzania. Fatma Karume, polisi wafuate sheria yasiyo amri. Habari inasomeka katika ukurasa wa 2 gazeti la Mtanzania. Tugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika viongozi watupiana mpira uchaguzi Yanga, Kelly Hilson kupagawisha Kenya. Habari ipo katika ukurasa 21 gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Tanzania Daima katika ukurasa wa mbele limeandika waliopikwa na Mbowe dhahabu kwa JPM. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Lugola na Zitto pata kimbika. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Mbunge mwingine abwaga manyanga usiku. Habari katika ukurasa wa 3. Damu ya Aquilina haiwezi kumwagika bure, ni makala hiyo utaisoma katika ukurasa wa 9. Aliyemuua mkewe kwa kunyimwa nyumba kunyongwa. Habari ipo katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Tanzania Daima. Tugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika Simba Sports Club ina test mitambo Uturuki leo, Zahera labda litokee zengwe jipya Yanga. Habari inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini kambi ya Azam FC Uganda usipime. Habari pia imepewa uzito katika ukurasa wa michezo gazeti la Tanzania Daima. Tugeukie kunako magazeti ya michezo pekee na tunalo gazeti la Dimba katika ukurasa wa mbele limeandika kishindo Yanga, dau la mwenyekiti mpya ni shilingi bilioni 6, Simba Mbelgiji unagusa unaachia, kazi kuanza leo na Waarabu Uturuki. Habari ipo katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Dimba. Shishimbi atoa moyoni kuinusuru Yanga. Habari pia inasomeka hiyo, lakini bado dakika 90 tu Samatta kukutana na Arsenal. Habari ipo katika ukurasa wa mbele gazeti la Dimba. Tugeukie kunako Dimba kimataifa limeandika ana tuzuga Jose Mourinho kumbe anawapotezea wapinzani wake kiaina. Habari pia inasomeka katika gazeti hili la Dimba. Willian avunja ukimya. Habari pia utaisoma katika ukurasa wa michezo kimataifa katika gazeti hili la Dimba. Mtazamaji wa KidaniStars, mimi nikushukuru kwa muda wote ambao nimekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribe ili upate notifications pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya KidaniStars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe KidaniStars kwenye YouTube channel.